Safi, kwema.
Kwema. Ila sheria yetu ya Kiislamu inasema unaposalimiwa salamu aleikum, natakiwa uitikie alaikum salamu. Au wewe sio Muislamu?
Sijajia hayo. Sheikh Kitana nimemkuta?
Mbona mpaka nyumbani?
Hiyo ndo misukosuko ambayo inanikuta kila kukicha.
Pole sana ndugu yangu. Unajua katika hii dunia kila kitu sisi binadamu tunatakiwa tumtegemee Mwenyezi Mungu. Sijui unanielewa shehe wangu?
Nakuelewa vizuri ndugu yangu.
Kwa sababu yeye ndiye aliyeumba dunia, akaumba mbingu, akaumba ardhi na akatuumba na walimwengu wote, katuteremshia yeye pumzi hii, na yeye ndiye mwenye uwezo wa kututoa katika hii dunia kuturudisha huko mwenyewe anapojua. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Hivyo iwe kila unapotoka nyumbani kwako asubuhi, unapokwenda kutafuta riziki, basi tumtangulize yeye kwa kusoma Qurani zake, kwa kusoma dua zake ambazo tumeshushiwa. Sijui umenielewa?
Nakuelewa ndugu yangu.
Watu wengi hizo hawafanyi, ndio maana unakuta mitihani na mitihani na wazunguka wanadamu katika maisha yao. Kama nikutolee mfano, Nabii Yunus alifanyiwa miujiza akiwa tumboni kwa chewa, sawa eh? Kuna dua aliambiwa isome akaisoma. Hii dua inasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Sijui unaifahamu?
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Ehe, basi hiyo shehe wangu, kama unapata bahati ya kutoka nyumbani kwako asubuhi kwenda kwenye mihangaiko yako ukaisoma hiyo mara 30, 40.
Nakuelewa vizuri ndugu yangu.
Ehe, na kitu chengine ninachokuhusia, Ramadhani inakuja shehe wangu, tufunge, tufanye ibada, tuswali mara kwa mara raka zote tano, tuwe na imani ya kweli. Kama tunaweza kutulisha, angalia mayatima, wape sadaka, angalia watu wasiojiweza, futulisha, fanya kila kinachowezekana. Kwa Allah utaikuta fungu lako kubwa, hata kama duniani hujalipwa. Sijui unanielewa shehe wangu?
Nakuelewa ndugu yangu.
Ehe, ni hayo shehe wangu.
Basi mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Ndiyo, haina shida.
Ngoja basi nikupe hata chochote kitu hapa.
Ah, hapana shehe wangu bwana. Mimi nipo kwa ajili ya kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuelekezana, wala haina haja kunipa chochote kitu shehe wangu, sawa?
Basi mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Ehe, inshallah.
Shukrani sana.
Basi inshallah unaweza ukaniongoza nikaendelea na dawa nyingine ndugu yangu.
Ah, usijali ndugu yangu.
Haya. Subhanallah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Unataka nije wapi? Kama nyumbani hauji.
Alafu tambua mke wangu afahamu swala hili, na wewe ni binti wa Kiislamu, unapaswa uchukue mazoezi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja.
Baba, sina Uislamu huo.
Mbona hizo habari mimi sina?
Hai, atakuolewa. Unajua mwezi wa Ramadhani.
Haya. Na huyo anataka kumstiri nani?
Anaolewa hapa hapa mtaani na Ustazi Kitana.
Ngoja kwanza. Sheikh Kitana huyu ninayemjua mimi au mwingine?
Atakuwa nani zaidi ya huyo Kitana?
Lakini si ana mke yule. Na mkewe ustazati ukimkuta pale muda wote nyumbani kwake mama kashika kijuzuu mama. Kimsafu, kitasbihi muda wote ni subhanallah subhanallah subhanallah. Jamani, astaghfirullah nyingi sijui alhamdulillah alhamdulillah. We, inakuwaje?
Wewe hujui dini. Dini inasema wanawake sita. Sasa si ndio kwanza na mmoja. Wa kwangu atakuwa wa pili na wengine watafuata huko mpaka sita, dini inasema.
Hata kama. Lakini yote tisa kumi shoga yangu, mimi mwenyewe ninaombea nataka nikupe.
Nakuja kualika shughuli ya kuvunja jungu.
Haya, naolewa nani?
Ole nani vipi? Ramadhani hiyo nakaribia. Mimi nataka nivunje jungu ninavyokuambia, napita kumtaani nakwambia na tarumbeta.
Ndugu zangu Waislamu katika imani, nawahusia na kuihusia nafsi yangu.
Yaani tufanye shengesha mtaa mzima.
Allah jala jalalu anakataza mabaya, anataka tufanye yaliyo
Kwa sare ipo.
Kijola kipo shogangu kama kawaida, sitaki babaifu.
mema, na mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia.
Nakusanya pesa naenda kuchukua kijola. Yaani na Muna naye afanye kuja hapa anipe lake na mimi nimpe kijola.
Tumche Allah, tutoe sadaka, tutoe zaka, tufanye ibada
Wa kwanza mie.
Ah, shogangu hapo ndo napokubali.
zake. Jala jalalu, Allah subhanahu wa ta'ala
Nitaambia Maimuna na yeye.
Wewe ushughuli papi shogangu, nataka nikusanye kusanye kijiji huko nakwambia nipite eka eka hangai hangai.
anasema tuogope, ndo kila kitu katika ulimwengu. Yeye aliumba dunia,
Angejionea huruma kwanza na macho yake.
tupambane kwa ajili ya dini yake Allahu jala jalalu.
Angekaa nyumbani atulie.
Asalamu alaikum jamani.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu katika imani, na wahusia na kuihusia nafsi yangu, Allah anasema tumche yeye kwamba ndiye aliyeumba dunia.
We baba, we baba, we baba, we baba kwanza. Sasa tusikilize kwanza.
Mume wangu,
Niambie.
mimi nilikuwa nikifanya ibada ndani, ila mpaka namaliza sijakuona ukijumuika na mimi. Vipi, unaenda kuswali msikitini leo?
Niambie ulichoniitia.
Sawa. Nilikuwa nauliza leo unakula nini?
Wali nyama.
Sawa. Gharama zake si unazijua lakini.
Hivi una akili timamu wewe? Mimi sina shimia nyekundu sina hapa. Ndio natoka naenda kuungaunga ili nipate hiyo hela. Wewe unaniambia unaomba hela?
Sawa. Basi Allah akuzidishie, akufanyie wepesi, ukapate riziki ya halali ili tuweze kuja kula hapa nyumbani. Sawa mume wangu.
Ah, achana na mimi bwana.
Ngoja kwanza. Maana unahangaika tokea asubuhi, sidhani kama umepata hata 100. Hayo makao yako kaipigia huko.
Mamangu, mimi sipo kwa ajili ya kutafuta pesa, nipo kwa ajili ya kuipambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema katika vitabu vyake tuipambanie dini yake popote tutapokuwa, tumuogope yeye aliyeumba dunia, pia tufanye ibada zake.
We baba we.
Ndugu zangu, nimepita kuwahusia kwamba Ramadhani inakuja, mwezi wa kufanya mema, mwezi wa kutubu, mwezi wa pale tulipomkosea Allah, basi turudi kumfanya ibada, tumuombe sana, tujiandae jamani na Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, napita kuwahusia.
Tusikilize na sisi sasa. We baba we.
Ndiyo mamangu.
Ungekaa nyumbani hayo mahubiri ungeomba usiku na mchana ili mradi urudishiwe hayo macho. Unapiga kelele barabarani utasaidiwa nini?
Astaghfirullah.
We.
Samahani mamangu, nipo kwa ajili ya kupambania dini ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema,
We baba, kapiga huko kelele sasa tutaki bwana.
anasema tumwabudu yeye. Mamangu nisamehe sana.
Tutampiga sisi huyu.
Tumwabudu yeye ndo kila kitu katika hii dunia.
Mimi ananikera.
Mpumzishe.
Allah subhanahu wa ta'ala,
Bwana kelele bwana kapigia huko bwana.
Baba jana utapata dhambi ya bure.
ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
Sasa tunasema mambo ya shughuli, atangaza mambo ya dini hapa jamani.
Ndugu zangu Waislamu, mambo ya dunia yapo.
Watu kama wananogwa.
Allahu jala jalalu anasema
Ingia kwenye michogoma huko uchomeke.
Basi mama pale anajiona kama ikakutana na mtume macho kwa macho.
dunia mapito, tunapita, kila kitu tutakiacha hapa hapa duniani.
Anajiona kando yuko na Mungu.
Allahu la ilaha illallah.
Hebu mimi shoga yangu. Wala sijui nikwambie, nataka nitafuta tarumbeta ninogeshe, tuachane na habari za wewe. Tarumbeta ninogeshe.
Ndugu zangu Waislamu katika imani,
Mama sikia nataka nikatie nyonga nakwambia. Ding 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 ding. Wewe, Muna aje ni mpenzi habari.
Mimi baba yake kanipotezea mudi yangu huyu baba huyu.
Wewe bwana achana naye bwana wewe.
النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. Assalamu alaikum shangazi.
Salamu warahmatullahi taala wabarakatu. Vipi, kwema huko?
Sema vipi hali?
Salama.
Ah, mashallah.
Karibu
Asante mashallah, shangazi yangu, naona najikumbusha kumbusha kidogo.
kabisa. Si unajua Qurani ukiiacha nayo inakuacha.
Hey, Qurani sio kama elimu dunia bana.
Kabisa.
Hiyo ukiitupa nayo inakubwaga.
Ndio maana najikumbusha kumbusha hapa ili virudi tena.
Ila shangazi, mimi toka asubuhi mpaka sasa hivi sijabahatika kutia kitu chochote mdomoni.
Yaani njaa inaniuma sana.
Pole mjomba wangu, hapa nyumbani leo hakuna chochote. Mjomba wako kaondoka hajaacha hata shilingi 100.
Abduli, ukisikia kelele za kengele na azana ni ishara tosha watu wanaweza wakafanya ibada.
Adela, una maana gani kusema hivi?
Mimi na shida na pesa mpenzi wangu.
Pesa?
Ehe.
Adela, kila siku unaniomba pesa. Kila mwisho jana nimekupatia pesa na hata sijui hizo pesa unazipeleka wapi. Pesa hiyo ya nini tena?
Mimi nataka nikavunje jungu.
Kuvunja jungu? Kuvunja jungu ndo nini?
Mpenzi wangu, mimi nataka nifanye sherehe ya kuvunja jungu.
Adela, mwezi wa Ramadhani si unakaribia? Na mwezi wa Ramadhani unapokaribia watu wanaokaribisha kwa nuru na heri. Wewe unataka kuukaribisha na vunja majungu sijui nini? Hivi kweli?
Mpenzi wangu, endapo ukinipa hiyo pesa mimi nitaenda kununua vijora.
Huo mtihani. Na hiyo pesa kiasi gani?
Hana pesa. Kwa hiyo akasema anaenda kutafuta, ila akipata tu atatukimbizia. Ndio sawa. Kwa mimi nakuomba tuvute subira. Wakati tunaendelea kuvuta subira huku tunasoma soma. Sawa.
Shangazi, lakini kweli au ndo mmeshanipalasa?
Na sana. Lini nilikufanyia hivyo na leo hiyo siku ya pili?
Nakutania bana shangazi, usianze kuhamaki hapo saa hizi tena. Kaanza sababu zenyewe ulizozisoma hapo ukazipoteza.
Najua unanitania bwana, huwezi kuniambia vitu kama hivyo.
Sawa.
Basi endelea endelea.
100,000 tu. Endapo utakaponipa nikaenda kuchukua vijora, nikirudi nitauzia watu. Nikishapata zile hela nitapata mara hizi mara mbili yake. Wewe uone kama nitakuwa nimepata faida hapo. Mpenzi wangu. Sio nipe chibaba.
Basi sawa, nitakupatia.
Mimi ndio maana nakupenda mpenzi wangu, sio siri. Unajua nakupenda?
Nitakupatia kesho basi.
Sawa, haina shida, nitafurahi kama nini.
Kwa ndio hicho tu tunataka kuniambia.
Eh, ndicho nilichokuitia.
Hamna chingine.
Hamna kingine zaidi ya kukupenda.
Haya sawa.
Ah, basi wewe ameniwahi nyumbani, si unajua tena. Tena.
Haya sawa, na mimi nataka nimuoe mzee bwana.
Wewe na baba yako tena.
Kazo.
Na ufupi sana. Bwana baadaye.
Haya sawa.
Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye muumba mbingu, muumba ardhi. Yeye ndiye aliyetuumba na jake wote, aliumba wanawake na wanaume, lengo tuje tufanye ibada zake. Allahu jalla jalal. Si wangu, ngoja kidogo tuwe darasa pale kidogo, tuwape mawaidha.
Shehe tuwai wana, shehe tuwai wana. Nataka niwe mpira wa Yanga shehe wangu.
Inshallah, ndugu zangu katika imani, Allah jalla jalalu ametugea pumzi, hakuna malipo yoyote anayotaka kwetu isipokuwa tumwabudie. Je, leo vuta picha, pumzi ingekuwa inauzwa mwanadamu, wangapi wangeishi katika hii dunia? Matajiri wangemiliki pumzi, mwisho wa siku pumzi hizo zingeisha, mara wangefilisika. Lakini Allah mkubwa yeye, Allah ndiyo mwongozaji wa safari zetu. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye ibada, tusali, tutoe zaka, tuangalie na mayatima na watu wasiojiweza.
Shehe ushafika nyumbani tena, ushafika nyumbani.
Ya Rabbi, tumeshafika.
Eh, ushafika nyumbani.
Allahu Akbar. Amina. Dada.
Abe.
Dada.
Abe.
Haya, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Haya, habari za hapa?
Safi, pole kaka.
Asante.
Poleni sana.
Asante.
Haya, ulienda msikitini leo?
Nimeenda kaka.
Ah, umefanya ibada eh? Haya.
Sasa jo mimi naelekea nyumbani bwana.
Ehe. Bana, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kheri bwana, maana wengi walikuwa wananiacha huko njiani wananisema sema tu.
Amin. Amin, amin.
Allah akuzidishie bwana, ndugu yangu.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Kama hujaoa uoe, mwezi ndio unakuja bwana, shehe wangu, ufunge bwana.
Amin. Haina shida shehe, haina shida.
Haya, inshallah. Na ufanye ibada, usali bwana, tumwabudu Allah bwana.
Sawa shehe wangu.
Haya, wasalimie nyumbani.
Ah.